Nizungumze nawe ndugu yangu, ukiwa katika taifa lolote ambalo upo. Mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai, yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Rafiki yangu, mpendwa wangu, unayenisikiliza sasa, hii ni nafasi yako ya kutubu na kumrudia Mungu wako na kuziacha njia zote mbaya, kwa kuwa hata kama ungepewa masaa elfu, miaka elfu ya kufanya dhambi, bado mshahara wake ni mauti. Kuna wengi wamekufa katika dhambi. Basi wewe ikimbie hatari iliyoko mbele kwa kumpokea Yesu Kristo katika maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ikiwa uko tayari, sema maneno haya nyuma yangu. Bwana Yesu Kristo, naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, sistahili kuitwa mtoto wako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokutenda. Ninatubu leo, ninaomba unisamehe. Ninarudi sasa mbele zako na katika uwepo wako, ninaomba unipokee niwe mwanao. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nami naamini moyoni mwangu kuwa wewe ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Ninakupokea katika moyo wangu kwa imani. Ingia katika maisha yangu, utawale. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kuzifuta dhambi zangu. Asante Bwana Yesu kwa kunihurumia tena. Mimi ni mtoto wako sasa, nimeokoka katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Yesu Kristo. Nimeokoka sasa katika jina la Yesu. Amen. Sasa umeokoka, usitende dhambi tena. Kwa taifa lolote ambalo upo, tafuta mahali ambapo wanamwabudu Mungu katika roho na kweli na kuhubiri utakatifu. Ungana na watu hao, kwa kuwa sasa umeokoka, usitende dhambi tena, bali dumu katika kumpenda Mungu na kumfanyia Mungu wako ibada. Wewe ni mwana wa Mungu sasa umeokoka. Katika jina la Yesu sema amina. Amen.